Lakini hao waizi huko Olasiti sisi tunawasakanya mbaya mbovu.
Mtu mmoja ambaye jina lake halijafahamika amechomwa moto na kuungua kabisa na wananchi wanaoishi katika mtaa wa Olasiti uliopo katika jiji la Arusha kwa tuhuma za kuingia katika moja ya nyumba ya wapangaji iliyopo katika eneo hili na kutaka kuanza kuiba, ndipo ambapo wananchi wenye hasira kali walianza kumpiga, na baada ya hapo wenzake ambao walikuwa wameongozana nao wawili walikimbia.
Jina langu ni Robert Mbisa. Tatizo la wizi Olasiti imekuwa kubwa sana.
Limeshamiri.
Wamama asubuhi mimi naendesha bodaboda. Asubuhi tunakosa wateja kwa ajili ya nini? Ya wizi. Mama anaogopa kutoka asubuhi kwenda sokoni. Wamama wengi sasa hivi asubuhi, juzi hapo mtaa juu hapo. Nadhani watu wengi hapa wanaokaa mtaa huu wanajua hapo kwa kina Mama Fatuma hapo. Wakina Mama Fatuma juzi wameibiwa. Mama Fatuma simu zake zote zilichukuliwa. Watu hawa walikuwa watatu. Wenzake wawili waliweza kukimbia, lakini mmoja wapo ndio aliweza kukamatika. Lakini wizi huu hapa Olasiti umetuchosha kabisa.
Hizi
Ni kuvunja milango. Yaani yeye ndo alitangulizwa kuingia ndani, wenzake wakawa wako nje.
wake wako nje.
Wenzao wako nje, yeye ndo akakamatiwa ndani. Kwenye kukurupuka wenzao wakaweza kukimbia.
Wakakimbia, wakadisapia.
Lakini hao waizi huko Olasiti sisi tunawasakanya mbaya mbovu. Wawili pamoja ukichanganya na dereva ni watatu. Wawili wanashuka, mmoja anakuwa anaangalia huku labda fulani anatokea huku, mtu gani atatokea, ndio alivyokamatika sasa. Lakini wizi Olasiti huku umechachamaa mno mno.
Umeshamiri sana.
Yaani wanakaba wamama asubuhi hapa tunakosa wateja kabisa.
Ili bora tuchome moto kuliko tuachie bora tuchome moto watu.
Kupunguza waizi. Hata waliokimbia tukibahatika kuwapata hawatapona.
Ni moto. Maana hata ukimpiga ataenda atapona.
Maana wamama tumekosa kazi kwa ajili ya wizi. Swala la wizi limekuwa kali sana. Alikuwa na jeki ya kupress mlango,
Kisu, tochi,
sime. Sime alikuwa anayo pia.
tochi, tochi alikuwa naye, sime anaye. Amekutwa na sime, bisibisi, tochi ziko hapo zinaonekanika. Yani alikuta na sime, bisibisi, tochi. Na jeki ipo pia ya kubinua mlango. Ndio wanatembea na hivyo vitu. Mpaka saa wanazo, sio saa tu, yani wana vitu vingi, yani siwezi kuelezea vitu walivyonavyo, lakini wana vitu vingi.
Mimi kwa majina yangu naitwa Neema au Mama Stella. Kitendo kama hichi kinatusikitisha sana, kwa sababu huku watu wanakatwa panga saa 4. Kuna baba mmoja juzi hapo alikatwa panga mapema saa 4 usiku. Kwa hiyo kitendo kama hichi kinatushangaza kwa sababu hawa sio wakazi wa huku, ni wageni sana, si hatuwatambui. Tunashangaa wanakuja kufanya matukio kama haya mtaani kwetu. Yaani kwa kweli siwezi kusema sana kwa sababu watu wamechoka na vitendo kama hichi. Kwa hiyo wameamua kuchukua tu jukumu la kuamua kumuua, kwa sababu sasa mwizi kama hivi huwezi kumwacha, kwa sababu tunachoka. Wamama wanakabwa, wanakatwa huko mapanga. Kwa hiyo ukiona kitu kama hichi, hata kama ni wewe, mimi mwenyewe mdogo wangu wiki iliyopita walimnyang'anya pochi na simu, ila hawakumfanya chochote, walikimbia kwa kutumia pikipiki, na wanatumia pikipiki hivi hivi kufanya matukio. Nilisikia aliingia saa 8 ya usiku, wakaingia huko ndani, maana tunaona alikuwa na kufuli na vile vinani vya kufungulia mlango vile.
Dukani walivyokuja dukani mimi sikuwepo, nafikiri ilikuwa kwenye mida ya saa 10. Dukani pale nilikuwa na mlinzi ambapo analinda connection na dukani kwangu. Nilipigiwa simu saa 12 asubuhi na boda mmoja hivi jirani yetu. Akaniambia, "Mabi, dukani hapo umevunjiwa." Nikashtuka, nikatoka na mume wangu. Kufika dukani geti limetolewa lote. Yaani limetolewa upande mmoja. Wamepiga jeki wakawa wametoka. Walivyoingia ndani walichukua vinywaji vya gharama. Sio chini ya milioni 4.5.
Hata hivyo, askari wa jeshi la polisi walifika katika eneo hili na kuchukua mwili wa marehemu pamoja na vitu mbalimbali ambavyo mtu huyo alikuwa navyo.